Unashtuka nini wewe?
Aha, kumbe ndio tabia yako eh? Ndio maana mabinti wengi wa kazi nikiwaleta wanaacha kazi. Kumbe sababu ni wewe.
Hamna mama, mimi nikuja tu kuulizia chakula.
Chakula kiunoni? Atoka nje. Malaya mkubwa wewe. Basi nikileta wadada wa kazi ndio mnageuza nyama huko. Toto dogo malaya. Wewe hata kama kikutongoza vipi, usije ukamkubalia yule.
Siwezi kumkubalia mama. Nampeleka wapi mimi mtoto mdogo? Labda baba.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, ili liweke basi hapo nyuma kwenye buti hapo. Wai sasa.
Nini tena huku jamani?
Eh?
Hivi vitu vya nani huku nyuma?
Ah, hizo za mafundi hizo kabla hawajapaka rangi wanaweka kwanza ukutani. Alafu ukishaweka ukutani hiyo ndo unachapa rangi sasa. Hiyo inasaidia kuzuia wadudu, bakteria, yani wanaoshambulia ukuta wale.
Wewe njoo uone kwanza, unielezee vizuri. Njoo.
Hizo bwana ni white skin. Hizo zisije zikakuchanganya, nimezichukua Magic Builder hizo.
Nini tena hizo?
Ngoja kwanza. Mbona huyu tumpigie hapa madirisha. Ngoja hii gari alikuwa nayo Chadi. Chadi hapa nimeshaharibu. Shemeji yako kazikuta nguo kwenye gari nyuma, alafu sijui ni nani kaziacha. Kwa ufanya kitu kimoja, sawa? Mimi naingia hapa kwenye gari, naweka loudspeaker nipigie. Alafu jifanye wewe ulikuwa una biashara hizi nguo za ndani za kike. Sawa? Alafu sema kwamba kuna mzigo uliweka humu, kuna nguo uzioni. Kwa hiyo uzifuate. Hesabu hata dakika isipite nipigie. Haya.
Mbona naongea na wewe unajizungusha? Yaani mimi naongea na wewe afu unakuja ukaa huko.
Sasa ungenisikiliza kwanza. Hii gari mimi nilimwachia Chadi, sawa? Na nimempigia hapa apokee, yeye ndo ana maelekezo yote, lakini anaweza akapiga muda wowote hapa. Yeye ndo umsikilize. Yaani umsikilize yeye anakuambia nini, kwa sababu mimi sina namna hapa. Mwenyewe nimeshangaa hizo nguo zinatokea wapi.
Unanijibu kirahisi rahisi tu hivyo.
Ngoja uzuri anapiga mwenyewe hapo tumsikie. Huyu hapa. Sio kuona labda nampanga naweka na loudspeaker hapa.
Mariamu, wewe Mariamu, acha kelele. Nisikilize nani Dula?
Chadi.
Umeniambia kwamba sijui kuna nguo za kike kwenye gari wazikuta, kuna demu sijui wanafananisha. Mariamu, acha kelele wewe. Umesema kwamba kuna nguo za kike nifanyeje, nidanganyeje? Dula. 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 Ongei. Dula.
Mkata.
Haya. Umeniambia sijui bwana kuna huko na wife sijui ni nini, kuna nguo za kike umezikuta.
Karibu kaka. Kaka, kaka, unaanzia reception. Kaka, unaanzia reception. Kaka, mbona umepitiliza? Unaanzia pale reception.
Wewe dada nawe unashindwa kwa mwelewa, ni mgeni humu ndani. Eh? Aliyekwambia huyu mgeni ni nani?
Mm.
Nianzie reception kufanya nini?
Pale unatakiwa tukuandikishe.
Uniandikishe nini? Hasa mimi naongea na wewe unaniangalia tu. Unataka uniandikishe nini?
Sasa pale inabidi nikuandikishe majina yako taratibu wa ofisi, lazima nikuandikishe majina.
Uniandikishe majina?
Ndio.
Nyenda daftari la kudumu. Unacheka.
Hapana.
Eh.
Pale tunaandikisha wateja wetu wa siku wanaokuja. Alafu sasa
Mimi sio wa siku, ni wa kila, mimi sishakuja mara nyingi humu ndani au?
ndio.
Kwa nini unataka jina lingine la nini?
Okay, karibu. Umekuja kwa ajili ya
Mimi nimekuja kwa lengo kuu moja, si unanielewa? Nimechoka kusumbuliwa kwenye DM yangu.
ndio.
Nimechoka kusumbuliwa. Watu wanakuja wananiuliza mimi kuhusu mambo ya My Fair Skin, wakati mimi sio My Fair Skin. Mimi nilikuwa mteja kama wateja wengine. Watu wananifuata DM wananiuliza vipi nina chale naweza kuitoa? Mtu ananiuliza vipi nina maana keloid naweza nikayatoa? Mtu ananiuliza nina tattoo naweza nikazitoa? Mtu ananiuliza nina kovu naweza kulitoa? Sasa yote hayo yanawezekana kutoka hapa My Fair Skin. Ukifika hapa hiyo huduma inapatikana. Una kovu, una chale, una tattoo, una keloid vinakutesa wewe, fika My Fair Skin, vyote vinaondolewa kwa haraka. Sasa mi lengo lililonifanya nikaja hapa ni kwaje kuleta hii taarifa. Nitawatagi baibu, hebu nifanyeni huduma, nitawatagi, sina hela leo. Anacheka.
Okay, karibu.
Mnafanya huduma mfanye?
Facial treatment tunafanya.
Ah, kama mfai naomba daftari la maoni, kitabu cha maoni.
Facial treatment tunafanya pia, utafanyiwa, usijali.
Nitawatagi, si ndio?
Ndio.
Sawa. Unasikia dada, mimi sikufichi, nikwambie tu ukweli bwana. Nimetoka kwa nimejichokea zangu, kasema nikapumue pale kwenye My Fair Skin, maana najua tu magodoro tupo kutosha. Nachopenda My Fair Skin, wana vifaa vya kisasa, mavifaa ya kuondoa keloid manini, yani kila kitu kinapatikana hapa cha kisasa. Kwa hiyo ukifika hapa ofisi yao ni nzuri, classic treatment, wana manesi ma beautiful, yani ni wewe, tuna vitu vingi vya kushangaa ukishafika hapa. Kwa hiyo nikuhakikishie tu, ukifika My Fair Skin hutatoka kinyonge, lazima utoke umelizia. Ngoja jipumzikie dada hapa, usingizi ukikata mimi naondoka tu, mimi hata msihangaike na sura. Halo? Eh, baby, kwema? Ah, niko wapi? Nipo tu nyumbani hapa nimejilaza. Nimejilaza tu hapa, sina hili wala lile, na check check movie hapa. Kazini? Ah, kazini si nili apply sehemu nyingine hapa. Kule kule pa mwanzo nishapiga chini kule, si Magic Builders International. Kule wanapotengeneza mavifaa ya ujenzi yale ma white scheme nishapiga chini kule. Mimi niliona Mungu ametuleta kwa ajili ya kujenga familia, kujenga ulimwengu. Mimi nakuja kukomana maujenzi ya nyumba. Nikapiga chini. Kwa hapa nipo tu nyumbani na check check movie, nataka mida mida nicheze PS kidogo, nitoke niende swimming. Kule mimi niliacha Magic, kwanza nakutana niliyapiga chini kwa sababu kila siku nakoma kuambia watu white skim all put inatumika kuskimu kwenye nyumba, kwenye ukuta wako kabla ya kupaka rangi kwa ajili ya kulinda bakteria zishambulie rangi. Kila siku mdomo wangu ni kuongea tu mambo ya ujenzi wa nyumba. Kaona hatujakaa vizuri, wakatuletea product nyingine ya nani, Magic Gypsum Board ambayo yenyewe si unaweka kwenye dari, inazuia moto masaa 6 nyumba ikiwaka moto. Eti yenyewe ni ya promo, mimi tena kuwafanyia kazi mimi kuyabeba, na nikaona ujinga. Nikapiga chini mama yangu. Kwa hiyo hapa sasa hivi niko nasikilizia kuna mchongo mmoja wa benki hapa. Nipo tuna cheki movie hapa hivi peke yangu ghetto. Mimi siwezi kurudi tena kwenye huo utoto, nishaacha. Ngoja nimejilaza, nikiamka nakupigia.